Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 51 hadi sura ya 8 aya ya kwanza. Stefano aliwaambia wakuu wa makuhani, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnapinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake huyo mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Ninyi mlioipokea Torati, agizo la malaika msiishike. Basi waliposikia maneno haya, wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, japo ukweli unauma, lakini ukweli ndio dawa ya kutuweka huru, na msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Stefano katika somo tulilosikia katika hotuba yake anakutupa katekesi inayobainisha misingi ya Ukristo. Anawashutumu wasikizaji wake kwani walijihusisha na desturi mbaya ya kupinga mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Anawaeleza wakuu wa makuhani kuwa kutoka Agano la Kale baba zao walikuwa wakizipinga kazi za Roho Mtakatifu na kuwaua manabii waliotabiri kuja kwake yule mwenye haki ambaye ndio Yesu Kristo. Kama walivyofanya sasa, na wao vile vile wamekuja kumuua. Mbaya zaidi, wao makuu wa makuhani wamekuwa wasaliti na kumuua mwenye haki ambaye ndio Yesu Kristo. Hawa hawakupendezwa na ukweli huo, wakamtengenezea madai ya uongo ili kumuua Stefano kwa kumpiga kwa mawe. Lakini Stefano harudi nyuma. Alisimama imara katika imani na ukweli akimtumainia Kristo. Kwa akiwa shahidi wa kwanza wa imani, alifuata mfano wa Kristo mwenyewe wa kuwapenda adui, kwani alipokuwa kufani aliwasamehe wauaji wake. Kwa ndugu zangu katika Kristo, Mtakatifu Stefano shahidi anatufundisha mambo ya msingi kabisa katika imani yetu. Yafaa tujifunze kuwa wa kweli na kushika imani yetu vema bila kurudi nyuma, na tuwe wasamehevu, tuwasamehe wale ambao waliotukosea. Mtakatifu Stefano ni mfano kwetu kwamba yeye anasema ukweli hata kama ukweli utamtia katika matata, lakini msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, tuseme ukweli. Kwa hiyo tunaposema ukweli tunakuwa huru na Mwenyezi Mungu anatupenda. Tusifiche fiche, mtu mwambie ukweli hata kama atachukia, lakini mwambie ukweli. Ukweli unakuweka huru. Na vile vile kweli wale walikuwa wanapinga kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi ndugu zangu tusipinge kazi ya Mwenyezi Mungu. Pamoja unaweza ukasema kuwa unapinga nani, unaweza kuwaua mitume, kuwaua watu wa Mungu, viongozi wa kanisa, au kuwaua watu, huwezi ukasababisha kwamba hapo kweli ndio umepoteza imani. Hapana, imani itaendelea. Kwa kinachotakiwa ndugu zangu ni kushika maelekezo ya Mwenyezi Mungu.
Kama wale Wayahudi walivyokuwa wanawaua manabii, wanawaua wale wazee wa zamani waliokuwa wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi vile vile tunapaswa kumtii Mwenyezi Mungu, kushika kutii ukweli. Ukweli utatuweka huru. Kwa hiyo tushike ukweli, tumche Mwenyezi Mungu siku zote. Tumsifu Yesu Kristo.